Katika maji ulibatizwa, Mungu akaikamilisha ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana
Asante sana, tunashukuru sana Baba Padre amekwisha weka udongo, lakini sasa niombe viongozi wachache.
Mungu wangu, mume wangu umeamua kuja.
Miili ya watoto wetu wapendwa Jessica pamoja na Witness inashushwa kwenye nyumba maalum, mahali ambapo itahifadhiwa miili hii. Wakati huu watu maalum waandaliwa kufanya hivyo wanafanya hivyo, tukiendelea kuwa watulivu, tukiendelea kuwa wastahimilivu katika kipindi hiki kigumu.
Mwanangu Jessica, mwanangu Jessica, Witi, msiwaeke huko, sio sehemu yao, msiwaeke huko jamani, watoto wangu. Ui, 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 ui.
Asante, tunaendelea na misa.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kuwaita kwake watoto wetu hawa, tunawaweka miili yao udongoni.
Mama, mwiteni mama, mwamsheni mama yangu aje.
Tuna hakika watoto hawa hawakuzaliwa bure. Mungu ameisha kuwapokea na kumjalia heri ya mbinguni.
Mwamsheni mama, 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 mamangu.
Kwa jina naitwa Ted Severine Mosha, ni mwanafamilia, mimi ni mama mdogo.
Tuitikie tumshukuru Mungu.
Kwanza kabisa nashukuru jeshi la polisi wametupa ushirikiano vizuri. Pili namshukuru kiongozi ambaye ni diwani, yani ni Juma Raibu.
Ishara ya msalaba wa Bwana
Kwanza tunamshukuru sana, ametupa sapoti, ametuongoza, maana hili limetukuta ni ghafla.
aliyetukomboa kwa ishara hii, pumzike kwa amani.
Kwa hiyo tulikuwa hatuna uwezo wa kuwa nalo kwa uelewa. Kwa hiyo tunashukuru ametuelekeza tukafuata jinsi inavyotakiwa. Pia tunashukuru hospitali ya Mawenzi, tunashukuru mapadri, tunashukuru majirani wametuonyesha ushirikiano mzuri, kwa sababu huu msiba si mdogo. Dada yetu yuko hospitali bado hatujamzika. Hapa tumezika kwanza watoto.
Uandiko na
Sasa hivi tunaenda kukaa tena kwa ajili ya kupangilia tena jinsi ya kuzika msiba huu mwingine.
aliyekukomboa kwa ishara hii.
Aliyefariki ni dada yetu, ni mama yetu. Kwa hiyo ina maana ameacha familia kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi tu waendelee kutupa moyo na watusaidie ili si wananchi tuone ni jinsi gani tukipata tatizo viongozi watatukimbilia. Wasituachie wenyewe, hatuwezi.
Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Mwambuzi manispaa ya Moshi. Nimepokea taarifa ya msiba wa watu watatu ambao wanaishi manispaa ya Moshi kata ya Njoro kwa masikitiko makubwa sana, ambayo ni bibi aliyokuwa na wajukuu zake wawili wakipeleka shuleni majira ya asubuhi siku ya tarehe 21. Kwa ukweli kabisa msiba huu ni mzito. Msiba wa familia moja watu watatu, tena watoto wadogo na bibi yao, ni jambo la kusikitisha sana. Kwa mimi kama diwani na mstahiki meya mstaafu ninasema ninaendelea kuiomba jeshi la polisi waendelee kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba wanapambana na madereva wote ambao wanatumia barabara vibaya. Kwa ninachokiomba ndugu zangu wananchi wenzangu, kwanza tuendelee kufuata taratibu za usalama barabarani, lakini pili, hawa askari wetu wa trafiki barabarani, usalama barabarani, nao waendelee kusimamia kazi zao ambazo ni kusimamia ulinzi wa barabara na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu ile asubuhi wanatoka barabarani na kuhakikisha kwamba wanapita kwa usalama. Ajali hii ukiangalia asilimia kubwa imetokana na uzembe. Kwa hiyo tunaendelea kuliomba jeshi la polisi kuhakikisha kwamba linawakamata madereva wote katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, manispaa yetu, wale ambao ni wazembe ambao wanasababisha ajali ambazo ni unnecessary.